Shehe mkuu wa Jumuiya ya Shia Ithna Asharia Tanzania TIC, mwakilishi wa Mufti ambaye pia ni shehe mkuu katika mkoa wa Arusha na mshauri wa Baraza la Ulama mzee wetu Sheikh Shaban, mashehe wote wa mikoa ya Tanzania bara na visiwani ambao wako hapa, mashehe wote kutoka wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine katika nchi yetu ya Tanzania ambao mko hapa, Mheshimiwa Balozi wa Iran, makatibu na wenye viti wote na ndugu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo ametupa kujumuika sisi sote hapa, na ndugu yangu Sheikh Hemed Jalala, asante sana kwa maandalizi mazuri na taasisi ambayo unaiongoza, na sisi kama serikali tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amenielekeza nije hapa kwamba serikali inatambua kusanyiko hili na inakupongeza sana Sheikh Mkuu wa jumuiya hii ya Shia na mashehe wote katika nchi ya Tanzania kwa kazi kubwa ambayo mnafanya. Mheshimiwa Waziri Mkuu amepata dharura kutokana na kazi za kitaifa, na leo alikuwa yuko kule Kagera akiwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na hivyo akanielekeza sisi tuweze kumwakilisha katika eneo hili. Naomba kwa dhati kabisa tupokee salamu za Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Mheshimiwa Sheikh Jalala, Mheshimiwa Waziri Mkuu anawapongeza sana na anasema asante sana kwa kumwalika, na kwamba akirejea anatafuta wakati mzuri ili aweze kuja kuwasalimia. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema kwamba kusanyiko hili ni baraka sana, si kwa Dar es Salaam peke yake, lakini ni kwa Tanzania nzima, kwa sababu ni kusanyiko ambalo linaleta umoja, amani na mshikamano, si kwa Waislamu peke yake tu, ila ni kwa Watanzania wote. Hivyo ametoa pongezi kubwa na anasema kusanyiko kama haya yaendelee kwa sababu yanaongeza umoja, mshikamano na amani na kutengeneza tabia zilizo njema kabisa kwa Watanzania wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amefurahi sana na anawatakia heri na anatambua kazi kubwa sana ambayo inafanyika katika makusanyiko kama haya, hasa shehe mkuu wetu wa jumuiya ya Shia TIC ndugu yetu Sheikh Hemed Jalala kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Na mimi kwa kweli uzuri Sheikh ni rafiki yangu, niliposikia kwamba namwakilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu nikafurahi sana, nikasema nakuja tena kukutana na wewe, na imekuwa ni jambo bora na zuri sana. Na mimi naomba nimshukuru sana Waziri Mkuu, najua ningekuwepo hapa hata mimi ningemsindikiza. Hata hivyo nimekuwepo hapa, nimejionea, na nitapeleka salamu ambazo Sheikh wetu Jalala umeweza kuzitoa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini nimefurahi pia kuona kwamba kuna vijana wako hapa na wanasoma Qur'an na ni wa kimataifa. Mimi mwenyewe kwa kweli nimevutiwa na nitapitia salamu hizi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sheikh Jalala ameniambia kwamba kijana yule ni kutoka Singida.
Kwa hiyo naamini kabisa Shehe kutoka mkoa wa Singida atakuwa amefurahi kweli kweli, na hongereni kwa malezi mazuri mazuri sana, na kwamba amefanya kazi nyingi kule Morocco, Egypt, Komoro, na akawakilisha nchi yetu Tanzania vizuri sana. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya viongozi wa serikali kumpongeza sana kijana wetu kwa kazi kubwa na kuwakilisha Tanzania vizuri. Hilo ni jambo jema na jema sana. Takbir! Mimi kwa kweli nimefurahi sana na nitafikia salamu hizi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Baada ya kusema hayo, mimi Mheshimiwa Shehe wetu mkuu wa TIC, kwanza nimefurahi kwamba kusanyiko hili limefanyika wilaya ya Kinondoni, na kwa wilaya ya Kinondoni moja ya wilaya kubwa zenye matukio mengi mazuri kama haya. Hata mimi nimejisikia fahari sana, shehe wangu Sheikh Jalala. Ungeweza kufanyia sehemu yote katika nchi ya Tanzania, wilaya yote, lakini ukaamua kufanyia katika wilaya ya Kinondoni. Takbir! Jambo hili hata mwakani na wakati mwingine wowote, Sheikh Jalala, naomba tena lifanyike na mimi pia, na mimi nitahudhuria. Hata kija kiongozi wa taifa nitahudhuria, nije nione tena tena Qur'ani inavyosomwa. Ule ni ujuzi wa pekee sana kwa kweli. Ulikuwa ni wakati mzuri na wa furaha sana, na mimi najua na Mheshimiwa Waziri Mkuu amenisema niwaambie kwamba yanawafanya vijana kuweza kuwa na tabia njema, kuwa na tabia nzuri, na Tanzania kuendelea kuifanya sehemu kuwa bora zaidi ya watu kupenda kukaa na wageni wengi kuja nchi yetu Tanzania na kufurahia nchi yetu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo na kumwakilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, amefurahishwa sana na arejea kusema, amesema akija atatafuta muda wa kuweza kuja kukutana na shehe wetu Sheikh Jalala na viongozi wote ambao wako hapa ili kutoa shukrani zake yeye mwenyewe uso kwa uso. Takbir! Asanteni sana, natakia heri. Asante.